Ndugu zangu, GAMONDI kitu alichotufanyia, lakini nimekubali kwamba uongozi wa YANGA una intelijensia ya hali ya juu sana. GAMONDI bwana alinunuliwa na Friends of Simba, yani Mo Dewji, wakamweka chini kwa kushirikiana na viongozi wakubwa tu ndani ya TFF, sitawataja, na akawa analipwa hela nyingi sana. Sabotage yake GAMONDI ilikuwa sio kuambia wachezaji wafungishe magoli au waache kufunga. Alianza kuambia uongozi wa YANGA kwamba yeye ndio in charge. Habari ya wachezaji kukaa kempu, sijui wanakaa Avic Town kufanya mazoezi, hakuna haja hiyo. Ni kwamba wachezaji wawe kama wa Ulaya tu, wanatokea majumbani. Mbona wachezaji wa Ulaya wanatoka nyumbani wanakuja wanafanya shughuli zao? Swala la wachezaji kunywa pombe na kupenda starehe, akasema mbona wachezaji wa Ulaya wanafanya hivyo? Kwa hiyo wachezaji wetu kabisa, sitaki kuwataja majina, ambao alijenga nao urafiki wakawa walevi, mazoezi hawafanyi. Na hujuma hii ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu ingetupelekea mpaka sijui hata kwenye mashindano ya kimataifa tungefanyaje. Nimezitoa ndani kabisa chini ya uvungu. GAMONDI amekuja kuletewa ushahidi, aliambiwa kabisa, watu wakamletea print out jinsi alivyokuwa anachukua pesa, pesa alizokuwa analipwa, mawasiliano aliyokuwa anafanya kila siku, anawasiliana na viongozi wa Simba. Maana walikaa wakasema haiwezekani YANGA achukue ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo, atavunja rekodi ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilipitishwa. GAMONDI amekamatwa red handed mpaka amechanganyikiwa. Yaani ameondoka na aibu ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo timu ilivyokuwa inakwenda ilikuwa inaenda kuishiria kabisa, hata tungeleta wachezaji wa aina gani. Na sio kwamba anaongea na wachezaji kwamba wafungishe magoli au wafanye nini, hapana. Sabotage yeye kama kocha. Na alikuwa analipwa hela nyingi sana. Anawasiliana na kina Mo kila siku jioni, wanakaa wanapiga story, wanaongea. Simba wamechanganyikiwa kuondoka kwa GAMONDI na kuleta kocha mwingine. Ndio maana hata Ally Kamwe amesema sababu za kufukuzwa GAMONDI zitabaki kuwa siri, lakini tunazo. Ni skendo kubwa sana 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 sana. Yaani waliochanganyikiwa kuondoka kwa GAMONDI msione wana pretend ni Simba. Maana the mission imegundulika na biashara yao imeisha. Kocha mpya amesema timu yote ya Avic Town na hakuna mchezaji kunywa pombe, ni mazoezi. Ni hatari. Unaambiwa tulivyokuwa tunaendelea mbele, ingefika wakati ambapo YANGA ingekuwa inapigwa na timu yoyote tunayokutana nayo. Ilikuwa ni balaa. Lakini amechanganyikiwa, ameletewa print out zote, anavyochukua pesa, anavyofanya mawasiliano, kila kitu. Mwanzo alivyoambiwa alikataa. Akasema ni uongo.